Mimi nawaambia wale jamaa, Pingis, punguzeni kiburi, punguzeni matusi, mambo itawalemea mkiendelea vile mnaendelea. Na mimi niko tayari, kwani nyinyi mkipima, watu wa Kiambu, mkipima kwa ile kundi ya hawa watu wenye kiburi mingi na madharau na hiyo, iko mtu hapo ya kushindana na sisi? Iko mtu hapo ya kushindana na sisi? Mtu mwenye hana ajenda, hana mpango, hana maono, hana sera, huyo ni mtu wa kushindana na yeye? Ndio mimi nawaambia, and I am speaking from Kiambu, niwaeleze, mimi sitawaruhusu mupotoshe wananchi wa taifa letu la Kenya na ukabila na chuki na fitina. Hamutafaulu, kwa sababu mimi nitakabiliana na nyinyi, mtashangaa. Sijui kama tunaelewana bwana. Unajua kuna watu wananiambia ati nisijibu hawa watu, lakini kuna maneno ya Biblia, Methali 26 mstari wa 5 inasema, mtu mjinga umujibu kwa ujinga yake, la sivyo atakuwa na kiburi akifikiri ya kwamba ako na akili. So hawa watu tutawaambia wawache kiburi mingi na hiyo ujinga yao, tutawaambia wakwende wakikwendanga. Kiambu hoye! Kiambu hoye!